Iko ni tumeambiwa Ruto anatuambia eti mambo ya kupunguza sijui uchumi mara nini. Hakuna kitu Ruto ametupunguzia hata kidogo. Ruto anasema amepunguza vitu sijui 20 sijui nini amepunguza, hakuna hata kitu moja amepunguza. Ukienda supermarket ile ile unga tu utapata ni 200 na kitu. Hakuna kitu amepunguza kwa unga. Hiyo unga yenye anasema eti amepunguza, siku moja atembee kwa hiyo supermarket, hata yeye mwenyewe aende kwa hiyo supermarket abebe hiyo unga yenye amepunguza, ili sisi wananchi tuone hiyo unga ni gani, ili at least tukubali ndiyo amepunguza unga. So yeye anaenda anasema pale eti amepunguza hiyo unga, iko wapi eh? Ukienda kwa duka kesho unapata bei ya mafuta ya kupika ni yenye ulinunua jana, ukikuja tena kesho unapata bei ya mafuta imepanda, na yeye mwenyewe anasema eti amepunguza kila kitu. Haya, ukienda pale anatuambia eti sijui akate 3% sijui ya manyumba. Sisi tumekuja huku Nairobi kutafuta, hatujakuja kukuja Nairobi eti tujenge manyumba.
Mama, I must
Hizo nyumba tunadanganywa life eh?
I must do that thing to this guy.
Hizo manyumba tunadanganywa kwa nini?
I've marked him.
Sisi tumekuja huku, hiyo nyumba yenye anasema eti hiyo nyumba itasaidia mtu wa chini, mtu wa juu, sijui what.
No, good raise point of concern. Yeah, sawa, it's good to raise point of concern. I've marked you.
Hizo nyumba yenye anasema si ya ukweli.
I shall come for you. Sawa, well, I will explain.
Hiyo ni yeye mwenyewe anajijengea juu, anajua ako na familia na anajua atatoka kwa serikali. So hiyo zo vitu zenye anaongea eti amepunguza uchumi, sijui amepunguza 20 sijui nini 20%, sijui 3%, hizo vitu hakuna hata moja yenye amepunguza. So tunataka kumwambia hivi Ruto, in case kama umeshindwa, toka tu, toka tu by, yani toka kwa upole, achia baba Raila Amolo Odinga afanye kazi. Cause yeye ndiye anajulikana kwa nchi mzima, juu akiongea kitu ni kitu yenye ya ukweli, na wewe ukiongea hakuna, unasikia tu watu wanafanya juu kitu yenye unaongea sio ya maana na haisaidii. Sahii kama unaambia mtu eti umepunguza unga, ndio ukienda kwa duka sahii, hata wewe mwenyewe hebu tuma mtu kwenye huko, tuma mtu kwenye huko kwa duka aende aulize unga ni pesa ngapi.
DJ, iweke hii, iweke hii.
Sahii unga ni kitu karibu 250 na sahii unga hivyo, ukienda kilo moja ni 100 na kitu, na unasema umepunguza kutoka 170 sijui. Hakuna unga. Tembea kwa maduka ili uone hizo unga zimepunguzwa kweli. Juu wewe unajua uko huko na sisi tuko huku nje, wewe unaletewa ikiwa imeshaiva, wewe unakula. Unaona? Sasa wewe hujui kitu kenye inaendelea kule nje, lakini sisi ndio tunaumia. Ulikuwa unasema utasaidia wa vijana, wa vijana wangapi umesaidia?
Hello?
Ili tujue ni place gani umesaidia hao wa vijana, ni place gani tujue, ama kaunti gani umepeana vitu za kusaidiana, at least tujue serikali yako hiyo yenye wasema, lakini sisi tunajua vizuri hakuna serikali huko, ni Raila Amolo Odinga ndio mtu wa president, ndio wa president kwa hii Kenya.
Hello? Hello? Yes.
Na hiyo ujue vizuri, mwezi wa 8 very soon utatoka hapo.
Correct.
Na kwa nini? Juu ni venye tu unaibika kutoka juu ulikuwa umechukua kitu yenye sio yako. Na kwa kisisi tunajua ni baba Raila Amolo Odinga ndio president kwa hii Kenya, na kila mtu anajua hivyo. Ni venye tu ulikuwa umeiba hiyo kura, na kusema ukweli ulikuwa umechukua juu haikuwa yako. Kama ingekuwa yako vitu zote zenye ulikuwa umeahidi, kwa nini haujafanya? Kwa nini hatujamwambia hizo vitu zenye ulikuwa umeahidi? Hakuna hata moja. Ulikuwa unasema mambo na wheelbarrow. Kuna mtu mmoja umenunulia hata hiyo wheelbarrow? Hakuna. Sasa wewe unasema eti ulikuwa unasaidia vijana, mara unasema mambo na mbolea. Tutakula mbolea kweli? Hatutakula mbolea. Unasema mara sijui mahindi inakuja, hiyo mahindi kwani ifiki?
Malizia please.
Inakuja na river.
Na muyuku.
So sisi tunataka hivi, mambo hii imesha kushinda.
Ere.
Toka hapo polepole, uachie baba Raila Amolo Odinga afanye kazi.
Aringi hu.
Na baba wewe pia nakuambia hivi, wenye huko utuambie mpango yako ni gani, mbele nyuma, na tunaenda wapi.
Adu wari. Ada nini yani yani biira. Biira kama
Tunataka kujua hiyo very soon. Asante.
Okay.